Mkutano wa viongozi wa Afrika kuhusu rasilimali watu unaanza kwa wimbo wa taifa, kisha mwenyeji wa mkutano huu Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anahutubia kwa lugha ya Kiswahili.
Ni Afrika ambayo mafanikio yake yanajikita kwenye ukuaji jumuishi wa uchumi na maendeleo endelevu. Mbili, Afrika yenye utengamano kisiasa kwa kuzingatia fikra za kimajumui na mwelekeo wa kimapinduzi. Tatu, Afrika inayozingatia misingi ya utawala bora, demokrasia, haki za binadamu na utawala wa sheria. Na nne, Afrika ambayo maendeleo yake yanatokana na watu kwa kutumia vipaji vyao, hususan wanawake, vijana, pamoja na kutoa makuzi bora kwa watoto. Na hili ndilo lililotuweka leo hapa. Waheshimiwa viongozi, nimeona niyataje malengo haya manne ili kuona uzito na dhima ya majukumu yaliyoko mbele yetu na kutafakari ni aina gani ya uongozi na sera zinazohitajika kuhakikisha tunafikia na kutimiza kwa ukamilifu malengo haya.
Kuendeleza vijana ndiyo ajenda kuu katika mkutano huu.
Sasa tuunganishe nguvu za serikali, asasi za kiraia na sekta binafsi ili kufanya uwekezaji unaohitajika, mazingira wezeshi ya kukua na kuendelea kwa rasilimali hii muhimu ambayo ni watu wetu, vijana wetu. Kwa pamoja tunaweza kujenga mustakabali mwema wa Afrika kwa kuhakikisha ndoto za vijana wetu zinatimia.
Wafadhili wa mkutano huu wa viongozi wa Afrika juu ya rasilimali watu, Benki ya Dunia, wanasema watakwenda kufadhili miradi yote ya maendeleo ambayo inalenga kukuza rasilimali watu.
We have also increased our
Tumeongeza ufadhili katika miradi ya kuendeleza rasilimali watu. Tumejizatiti katika elimu, kusaidia katika miradi ya kutatua matatizo ya kiafya na usafirishaji.
transportation and other sectors.
Kwa upande wake, waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki akazungumzia umuhimu wa mkutano huo.
Is therefore a significant step towards achieving Agenda 2063 and also our pursuit to accelerate the realization of sustainable development goals.
Mkutano huu ni muhimu kuelekea ajenda ya Afrika ya mwaka 2063 na pia utasaidia kuweka mikakati ya kupata maendeleo endelevu kwa Afrika.
The summit provides a platform for sharing knowledge, experiences, and come up with innovative strategies.
Mkutano huu pia utasaidia kubadilishana uzoefu wa namna ya kuendeleza rasilimali watu.
Mkutano wa nchi za Kiafrika kuhusu rasilimali watu umeshamalizika. Bila shaka azimio la Dar es Salaam litakwenda kutekelezwa kwa manufaa ya bara la Afrika. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Malio CHETO, TBC1.